Karibu tena ECO-AFRICANA TV. Kama ni mara kwanza kuona channel hii na unapenda kutengeneza incubator, basi utajifunza vitu vingi sana, au unataka kujua vitu mbalimbali kuhusiana na mashine za kilimo, basi twende kwa pamoja.
Kwa hiyo setting ni ile ile, kwa hiyo unabonya mara ya kwanza. Huku kiwango cha chini ukiangalia imeandika 20, kiwango cha juu imekuandikia 30. Kwa hiyo kiwango cha chini unabonya mara moja, alafu nakandamiza kama sekunde 3 hivi, utaona inawaka na kuzima, si ndio hivyo? Alafu unapandisha sasa, unaweza ukakandamiza kwa kupandisha hivi. Umeona kama mimi hapa nimeenda speed speed mpaka 30 na ngapi hiyo? 33, 34, tafuta 37.0. 37.0. 37 hiyo hapo. Point sifuri. Kwa hapo naiacha hiyo indicator ikiisha baadaye itakuja kawaida. Kwa hiyo upande wa kushoto tushamaliza, kiwango cha chini ni 37. Kiwango cha juu imeandika 30, lakini nataka si 30. Kwa hiyo unabonya mara moja, ukiacha hapa itarudi kawaida. Unabonya mara moja inakuja 30, alafu unakandamiza tena ndani ya sekunde 3 au ngapi, utaona inaanza kuwaka hivi. Kwa hiyo utapandisha mpaka ngapi? Hapo nashusha. Unapandisha mpaka 37.8. Imepanda sana. Tunashusha tena hapa mpaka 37.8. Point nane, 37.8. Kwa hiyo ukiacha hapo itasave kawaida. Kwa hiyo kiwango cha chini 37, kiwango cha juu 37.8. Tumeshamaliza. Tunakuja kwenye unyevu hivyo hivyo. Kiwango cha chini, kibonya kiwango cha chini ni 40, kiwango cha juu 60. Kwa hiyo kiwango cha juu ipo vizuri 60, lakini kiwango cha chini ndio kipengele. Kwa hiyo tutakiwa tuweke 40. Inatakiwa hapo tuweke 40 na ngapi? Tuweke 50. Ndio itakuwa fresh. Naona kama imetingishika. Kwa hiyo hata kama ikizima, sio kama setting itatoka, setting haitoki mpaka labda urestart. Kwa hiyo hapa tunabonya mara moja kiwango cha chini cha unyevu 40, alafu nakandamiza. Itawaka na kuzima. Kwa hiyo sisi tunapandisha mpaka ngapi? 50 au 55. Lakini 50 ni nzuri kabisa. 50 ni nzuri. Haina shida. 50. Tunashusha hapa mpaka 50 kamili, point sifuri. Point sifuri. Kwa hiyo ikifika 50 itazalisha, ikifika 60 itakata.
Kata.
Aidha unaweza kumwekea 65 huku, kabonya na kandamiza, utaweza ukampandishia hapa mpaka 65 hapa. 65.0, si ndio? Unaacha. Kwa hiyo tukirudi kwenye joto, kiwango cha chini 37, kiwango cha juu 37.8. Kiwango cha chini cha unyevu 50, kiwango cha juu cha unyevu 65.
Okay.
Kwa hata hapo ikizima, lakini ukitaka kurestart utakandamiza vibonyezeo vyote viwili. Ukitaka kurestart utabonyeza vibonyezeo vyote viwili. Kwa hiyo ndio namna ya kufanya nini? Kufanya setting ya hii control ya. Kwa hiyo sio ngumu sana hii W1099. Simple.
Okay. Huku cha chini.
Kwa ngoja kwanza. Huko inaleta nanilia. Okay, shaelewa. Kurestart hautatumia hivi. Kila controller zina kodi nyingi. Aidha mpaka uzime, uwashe afu ndo kandamize. Yaani ukandamize hivi bonyezeo, alafu kule uzime kwenye switch kwenye umeme, alafu wakati unawasha, uwashe ukiwa umekandamiza hivi viwili.
Hapa bado lakini nasoma vile vile.
Hapa bado nasema vile vile.
Okay. Kwa hiyo tumenielekeza kwamba nitumie kwamba
Kufanyaje kuseti?
kuseti
Au kurestart? Au unataka kurestart?
ile ya kule ile nilijaribu kuibonyeza.
Kurestart.
Sasa kwani nikienda nikijaribu kuirekebisha bila kuirestart na inawezekana?
Haina shida. Bila kurestart haina shida. Kurestart inatokana endapo sasa mfano labda machine ile controller huyo mtu imeanza kuleta errors. Unaona inasoma soma errors mara ina hapa imesoma errors au nini, kuna tatizo lolote ambalo labda sometimes unaona ina namba zinajipandisha haraka haraka, zinashuka haraka haraka. Kwa hiyo sometimes ukiona hiyo mambo yanakuwa uelewi elewi, una restart yani mashine nzima.
Kwa kwamba una restart unabonyeza hivi afu unaizima.
Yani kwanza unaizima mashine ikiwa kwenye umeme unazima, alafu unakandamiza hivi bonyezeo viwili kwa pamoja, alafu ndo unaiwasha kule kwenye.
Okay.
Kwa hiyo ukiwasha tu huku, huku inakuja inajirestart.
Sawa sawa.
Ukimaliza tena huku na huku hivyo hivyo.
Okay. Basi.
Ndio kwa ugonjwa wangu mimi.
Kwa hapa kuseti ni kawaida. Yaani kuseti hiki ni kama kile unachoseti kile pale. Kwa sababu ndio maana ametenganisha vibonyezo viwili na huku viwili.
Okay. Na hapa si hii heater hii hapa ya humidity.
Vile vile hii heater, hii humidity
Sasa hii humidity si lazima hata nikitumia balbu na
haina shida.
nikiwa na karibu na maji.
Na maji ni sawa.
Ni sawa eh? Basi sawa.
Lakini kama ukiwa unapata una heater ya kawaida au heater hizi za unyevu sawa. Ukiona unapata humidifier nayo sawa. Kama ni mashine ni ndogo tu unaweza kuwekea bulb.
Mashine ndogo.
Kama ni mashine kubwa sana.
Hii maji. Yaani ni jumba la friji.
Na hii hapa. Hii tafutia humidifier hii.
Humidifier.
Tafuta humidifier au heater.
Okay.
Humidifier au heater. Ufungie.